This project.
Awamu ya kwanza ya mradi huo utakaoanzia kwenye maktaba ya umma hadi Prestige na utakaogharimu serikali shilingi bilioni 1.3, na awamu ya pili ikitokea Prestige hadi barabara kuu ya Ngong unanuia kuboresha uchumi wa nchi vilevile. Huku haya yakijiri, idara za polisi za Kenya na Uganda zimetia saini mkataba wa kuwezesha kuundwa kwa kikosi maalum cha polisi kutoka mataifa yote mawili ili kukabiliana na jinai za kimataifa kama ugaidi. Akizungumza katika hafla hiyo hapa jijini Nairobi, Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet amesisitiza kwamba kikosi hicho pia kitahudumia Ziwa Victoria, hususan kisiwa cha Migingo.
I therefore, on my behalf and of
Kwingineko ni kwamba wanasiasa na viongozi wa kidini katika kaunti ya Nyeri wamelaani tukio la jana kwenye bunge la kaunti ya Nyeri wakati wawakilishi wa wadi walipopigana makonde kutokana na wafuasi wa mirengo miwili hasimu kutofautiana kuhusu njia bora itakayotumika kumwondoa gavana wa kaunti hiyo Nderitu Gachagua mamlakani. Aidha, wawakilishi hao wa wadi wameomba kuyapa mazungumzo kipaumbele wakati wowote ule panapotokea hali ya sitofahamu. Tukiachana na hayo, serikali inakumbwa na changamoto katika shughuli zake za kutathmini na kukagua utendakazi na kudhibiti sekta ya uchimbaji madini nchini. Ni matamshi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko ambaye ametoa kauli hiyo huko Mombasa kwenye hafla ya kufungua rasmi tawi la afisi ya ukaguzi wa fedha almaarufu Intersol. Aidha, amesisitiza kuwepo kwa haja ya Wizara ya Madini kukaguliwa kisawasawa kwa manufaa ya serikali na wananchi kwa ujumla. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.